Raha ya huu mkopo bwana, pale ambapo unaupata, kwanza kabla hujaupata mawazo yanakuwa ni mengi. Yaani ukimwambia mtu kwamba unaenda chuo, labda unalipiwa ada, na ukishalipiwa ada kuna hela, kuna fedha ya kujikimu ambayo unapewa. Hiyo ni kipindi sisi tunasoma ilikuwa kama 500,000 na kitu hivi, ambao sasa hivi wameongezewa 10,000, kwa hiyo wanagota kwenye 600,000 huko hivyo. Umeona? Alafu bado kuna books and stationery. Alafu kuna hela ya field. Kwa mtu akipiga hesabu anaona kama kamilioni yaka hapa. Na hapo ndo ametoka huko ndani ndani, ametoka labda ni mjini lakini hajawahi kumiliki hiyo pesa. Kwa anapangilia kabisa, nikipata ile pesa naweza nikaanzisha biashara, naweza nikawasaidia nyumbani, mpaka namaliza chuo labda naweza nikawa na kabodaboda kangu, naweza nikawa na kabiashara kangu ambako kamesimama kanajiendesha. Mambo akishafika chuo mambo yanakuwa ni tofauti. Ni katika umri ambao tunakutana watu wengi wa rika moja, kila mtu anakuja na tabia zake tofauti, yani background ni tofauti tofauti. Kuna mwingine kwake pesa sio shida, kuspend na vitu vingine kama hivyo, kukaa sehemu na marafiki, kuenjoy, kula bata ni vitu vya kawaida. Sasa ndugu yangu mwenzangu na mimi, umetoka zako huko bush, unafika pale unakuta mjini pamechangamka kweli kweli, kiasi kwamba wengine sasa akishapata na hizo hela za mkopo, akifika pale anasahau kabisa kitu gani ambacho wazazi wake wamemwagiza, na amesahau kabisa familia yake iko katika hali gani, na yeye amefika pale kwa ajili ya lengo gani. Ndio maana wengine unakuta wana disco, wanashindwa kuendelea na chuo, lakini pia mwingine anashindwa kutumia ile hela vizuri, mwisho wa siku anajikuta yupo kwenye nje kabisa ya kile ambacho ameweza kukitarajia. Lakini kiuhalisia tuongee tu ukweli, hela ya bumu huwezi kujengea nyumba bwana, hela ya bumu huwezi kufanyia vitu vikubwa. Kwanza ni hela ya kujikimu. Kwa wale ambao huwa wanajibanabana sana, ndo at least anaweza akamaliza chuo akajua anaanzia wapi, yani kapesa kadogo amesave, anaweza akajua ameanzia wapi. Lakini wenzangu na mimi, unapata ile pesa nyumbani, simu inaita, bumu limeingia, tumekopa 1 2 3, hicho hicho ulicho nacho tena unashare nyumbani.